Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 8.
Wakati huu swali linaelekezwa katika Wizara ya Fedha kutoka kwake Mheshimiwa Herbert Mtangi wa Muheza. Yeye anauliza, kwa miaka mingi fedha zinazoidhinishwa na bunge katika bajeti zake hazitolewi kwa kiwango cha asilimia 100. Je, katika vipindi vya bajeti ya mwaka 2011 2012 hadi 2013 2014 mchanganuo wa bajeti za wizara zote unaonyesha hali gani kwa kila wizara kati ya bajeti na fedha iliyotolewa kwa asilimia kwa kila wizara kwa miaka iliyopita? Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, naibu waziri wa fedha, anajibu swali hilo.
Makadirio ya mapato na matumizi yenye uwiano sawa, yaani makadirio ya mapato sawa sawa na makadirio ya matumizi. Na Mheshimiwa Spika, kwa kawaida muundo wa bajeti yetu una vyanzo viwili vya mapato, yaani mapato ya ndani pamoja na mapato ya nje. Na wakati wa utekelezaji wa bajeti, kiwango cha mgao hutegemea zaidi makusanyo halisi kutoka vyanzo vyote hivyo viwili. Hivyo basi makusanyo pungufu au chini ya malengo yanaathiri mgao wa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za serikali, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, katika vipindi vya bajeti ya mwaka 2011 na 12, 2012 na 13 na 2013 na 14, wizara imeweza kupeleka fedha katika mafungu mbalimbali yaliyoidhinishwa na bunge lako tukufu kwa kadri ya mapato yalivyoweza kupatikana kutoka katika vyanzo hivyo viwili nilivyovisema. Mchanganuo wa bajeti ya wizara zote katika kipindi cha miaka hiyo ipo katika vitabu ambavyo vinapatikana katika volume 2 pamoja na volume 4 ambavyo vilipitishwa na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa taarifa anayohitaji Mheshimiwa mbunge inahusu mchanganuo wa mafungu yote 61 kwa muda wa miaka mitatu ya fedha, ikiwa ni ulinganisho wa bajeti iliyoidhinishwa na bunge pamoja na fedha zilizotolewa, tunaomba Mheshimiwa mbunge tuwasiliane naye baada ya kipindi cha maswali, tukubaliane njia bora ya kumpatia taarifa hiyo muhimu ukizingatia mchanganuo huo unaohitajika. Tunaomba kufanya hivyo kwa sababu volume 61, mafungu 61 volume 2 na 4 kwa kuziunganisha zote ni mkubwa mno, hivyo tusingeweza kuandika katika jibu hili la ukurasa 1 hadi kurasa 2.